Niko na miaka ngapi hapa Mchaka?
17.
Miaka 17. Kwa ile miaka yote mzee wangu, eske ni kweli Bulaya tutaendaka?
Mimi naamini kama ndaendaka.
Bila 4 tangu saa hii ningali hapo. Banasema hao bako ba wengine Bulaya, bako na kia sasa bakonda Bulaya. Sina tungali hapo.
Eske ngaliki na matumaini kama one day utaendaka Bulaya?
Nyine ekitekerezo ngu one day nza kuja Bulaya. Hakuba nindora embeera.
Ndiyo, matumaini ya Bulaya kingaliki, surtout que tuliacha nchi yetu tukakuya hapa na ile espoir na tukajidéterminer, tukasema que non, tunakuya juu twende Bulaya.
Zeke hapa na iko sasa mimi nazaliwa hapa tena njoko mimi nazeke.
Ndio unazaliwa.
Ninafanya hapa miaka 23 hapa Chaka.
23 ans hapa.
23 hapa.
Sasa nikuulize kakaangu, eske unakuwa ungaliki na matumaini ke utendaka Bulaya?
Mie ye miss haiko.
Kwa hii miaka yote unafanya hapa hapa hivi mchaka tu. Eske ungaliki na matumaini kama Bulaya iko ama unangaliki na imani kama utendaka Bulaya?
Mimi najua nitaenda.
Utaenda.
Ndio.
Nini ndio natumaka kabisa ubaki na ile imani kama siku moja one day I will go to Bulaya.
Ndio mimi naombaka Mungu akaniambia gisi taenda, na sasa mimi naombaka kila siku.
Mungu ndo anakuambia kutendaka.
Ndio.
Je suis parce que vous êtes tuko junior muko na njo maana City Cobra TV inawasalimia tena kwa mara nyingine, ninawaambia tena karibuni toujours na mkuwe toujours connecté pale kwenye mnatufuatiaka. Leo tena ni De Bouche à Bouche avec le General Fox na Tony Le Pro toujours fidèle kwa kamera, na leo on parle toujours kutaka kujua kama eske matumaini ya Bulaya iko, eske poto iko. Acha tujisikilie she peke batoto ya mama à travers De Bouche à Bouche, na tutaongea na mabushi zingine za batoto ya hapa Chaka kujua kama bangaliki na espoir ya kwenda ama ya kubakia, na kama binaweza kuwa banaweza jifanya ae. Alors mtoto ya mama reste toujours connecté, kuwa toujours pale kwenye unanifuatiaka, na surtout ikikuplaire usikose kushare, usikose kusubscribe, usikose kulike na kushare na wenzako nao watupate, na tunakwambia reste toujours branché, usikie na ujue idée ya watoto ya papa kupalin hapa Chaka kama bangaki na waza ae par rapport na vie actuelle ya hapa kwetu. De Bouche à Bouche.
Jambo vieux.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani papa?
Kambale Roger.
Na ingine tu.
Kambale Roger Ndio ya fomu.
Mimi nasikia wanakuita vya kilomita, ni kweli?
Ile ni ya mugini.
Ile mugini. Sasa wanakuita vya kilomita.
Ndio ya kufomo ni Kambale Roger.
Sasa wanakuitaka kilomita.
Jambo kwanja
Nani mwalikupanga kile jina ya kilomita?
Ni senye nilikuwa natumika Kabamba.
Wakupanga kilomita.
Ndio.
Jua nini?
Juu nilikuwa natembea na basoda, juu nilikuwa natembea na bachaimani, mimi natembea na ba afande, kisha bakanipangaka ile jina.
Kilomita. Sasa vya kilomita. Na uko refugee lakini.
Niko yeye.
Na uko na miaka ngapi hapa Mchaka?
17.
Miaka 17. Kwa ile miaka yote mzee wangu, eske ni kweli Bulaya tutaendaka?
Mimi naamini kama ndaendaka.
Nini ndio natuma uamini kama utaendaka?
Hapana, hakuna chenye kinaacha siamini bila kuenda. Mimi na yeye ndaendaka.
Utaendaka. Utaendaka tu. Sasa unapendaka uende nchi gani?
Mie balisemaka Bulaya.
Nchi gani wewe unaweza penda uende babangu?
Sasa jina zeziko kule mesi ziyue, lakini ni Bulaya.
Bulaya tu. Sasa kama unafika Bulaya, unaweza penda ufanye nini?
Bo kufairo balisemaka seme nitieko mwanamke, kisha mwanamke aliendaka Kongo akaniacha, na mie banasema se kufairo nitieko mwanamke.
Sasa mie vile ya mwanamke ya nini? Mie sijue ile. Mimi niko nakuuliza ukifika Bulaya sasa vile wewe sai kilomita kilomita. Unafika Bulaya sai unaweza fanya nini?
Mie ndatumika kazi ya kutengeneza mugini.
Sasa vile kazi gani?
Ya kutengeneza mugini ikuwe mzuri. Ya kusukula mugini.
Sukula mugini.
To jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Birungi Elizabeth.
Birungi Elizabeth.
Yeah.
Jina yako inakufanana, unajua ile? Birungi si ndio ya mzuri.
Ndio.
Na nisikudanganye dadangu, uko parmi bafie bazuri benye niliona leo mdunia na unaweza kuwa watatu. Sema merci.
Merci.
Sasa lakini sikukia kudrage, lakini nikia uliza eske ngaliki na matumaini kama one day utaendaka Bulaya?
Niko na matumaini.
Nini ndio natuma ukuwe na matumaini kama siku moja utaendaka Bulaya? Ongea lugha yote, lugha yote, be free, be free.
Nyine ekitekerezo ngu one day nza kuja Bulaya. Hakuba nindora embeera.
Unapendaka Bulaya sana.
Sana.
Sasa ukifika Bulaya, sasa vile leo unafika Bulaya, pa banakupatia ile pesa, banapatia ba refugee ile pesa ile ya kwanza. Unaweza fanya nini ama unaweza kula nini ama unaweza tumikisha kivipi?
Mara ya kwanza nitaanza sukumia watu wenye niliacha mumbera mbi.
Juu ya nini utabasukumia pesa?
Kwa kuwa nawaonea huruma.
Unawaonea huruma. Sasa unapendaka uende nchi gani?
USA.
Ah, mama. Unapendaka USA. Jambo dada.
Jambo kaka.
Kwa majina mnakuita nani?
Mie njo Deps.
Da Deps, niko nauliza eske matumaini ya Bulaya ingaliki? Na vile na mimi nakuuliza na we ile ile question, eske ngaliki na espoir kama un jour one day utafika ka Bulaya?
Ndiyo, matumaini ya Bulaya kingaliki, surtout que tuliacha nchi yetu tukakuya hapa na ile espoir na tukajidéterminer, tukasema que non, tunakuya juu twende Bulaya, maanake tunaendure quelque soit vyote tunaweza pitisha hapa, tuko tu focus na tuko na patience ya kujua que non, un jour tutaenda. Cela veut dire que matumaini kingali juu wanaendaka wachinde kitu na tunajua kama Mungu na atasaidia na sisi tutaenda tu.
Bien répondu, mais kwa ile ile réponse yako inanipatia naissance ya ingine question, nijue pourquoi ile ungaliki na ile fermeté na ile espoir na ile matumaini, nini njo na kuprovoka vraiment que tenir tout ferme, un jour utafika Bulaya?
Yani nani pouvait tenir ferme kama siku moja ndafika Bulaya, c'est parce que nilifika hapa na chaque année, chaque jour qui passe, batu bengine banaendaka Bulaya. Kuko batu tulikutana hapa bashakaenda, kuko betulikia nabo bashakaenda. Cela veut dire que panier iko ingali natembea gisi bale balenda njo sina shi tutaenda.
Yawe.
En plus de cela, ma opportunité iko ya mingi ya kubeba batu Bulaya. Cela veut dire kingali tatuangukaka ko na shi.
Ouais. Jambo kaka.
Jambo sana.
Kwa majina unakuita nani?
Ndaimana Eric.
Gra Eric, jambo tena.
Jambo sana.
Kakangu na wewe jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unakuita nani?
Nsanzimana Bosco.
Gra Bosco.
Aiha.
Ya. Munisaidie kwa ningetu hapa katikati kwanza juu tuonekane shie wote mkamera ya Tony Le Pro. Hapa hivi ni fresh. Sasa grangu tuko naongelea topic ya leo ni kujua eske matumaini ya Bulaya iko, eske tungaliki watu wangaliki vraiment na wazaka Bulaya, eske na wewe kungambo yako kakangu, eske Bulaya iko ama ungaliki na matumaini kama utaendaka Bulaya?
Hatujue kama iko kwa juu, tunakawia hapa, tunamaliza miaka mingi hapa, hatujue kama tutaenda Bulaya.
Bon, ile aujue, mais swali yangu ni ungaliki na matumaini, ungaliki na hope kama one day utaendaka Bulaya?
Sina hope kabisa, sijue kama ndaenda Bulaya kwa juu kuko bamingi batu wanamaliza hata miaka 30 40 hapa biko Bakongomani. Sasa sijue kama tutaenda Bulaya tu kwenda, sina hope ya kuenda Bulaya
Hauna hope ya kwenda Bulaya. Juu ya nini basi?
kwa juu sione hata na kitu cha kuniita Bujumbura baniite hata na kitu kimoya niende kufanya yo kitu kimoya nijue niko munjia ya kuenda Bulaya tu, sina hope tu.
Hauna hope. Ya, kakangu na wewe ungaliki na matumaini kama siku moja utaendaka Bulaya?
Ya, nisakata tamaa kwa jua mba inakuwa kama mara mbili niko naniitisha, mimi naenda, mimi nasubiri kwa ananiambia nisubiri, lakini vinafika tu siku nisasikia nishakata tamaa tena kufanya ya kwenda Bulaya.
Maana wewe ushakata tamaa. Juu ya nini basi?
Kwa jua bananitisha kama mara pili, niko nafika kule bananiambia turudia, siku nafika dosi yangu tena banailalisha kwanza, ndio sasa nisasikia manake kwenda tu ni bahati, ndio chenye nishaona.
Jambo kaka.
Jambo sana, habari?
Salama kabisa. Kwa majina mnakuita nani ndugu yangu?
Ananiita Iraki Olivier.
Gra Iraq Olivier. Unafaka kazi gani hapa kwetu kupale?
Kazi yangu yenyewe mimi nafanya, niko mjengaji wa manyumba.
Wewe ndio unajenga mapale za hapa.
Najenga mapale za hapa sana.
Ndio. Merci, lakini leo tukiongelea kujenga mapale, leo tuko naongelea topic mwa hivi na inasema eske kuko matumaini ya Bulaya.
Ingia kwa na shida.
Na ndio maana na mimi napenda nikuulize sai sai gangu, eske na wewe uko kwa refugee?
Mie niko réfugié, niko réfugié, nitoka mu nchi ya République Démocratique du Congo.
Kupale.
Nio wa Congo, niko wa Congo, niko Mkongomani.
Niko na miaka ngapi kwanza?
Nio na miaka hapa nimeshakuwa na miaka 6.
Ni za trop.
Za trop.
Vidole na kwa tano umeshavukisha.
Nimeshavukisha.
Merci beaucoup. Sasa grand, nitauliza hivi. Eske ungaliki mwale miaka 6 uko nayo hapo, ungaliki na matumaini kama one day utaendaka Bulaya?
Mon cher, hii wakati make matumaini ilishanivuka. Ilishanivuka leo hii.
Kisha kuvuka ndio kusema
Ilishanivuka make ni kusema siwazie tena kwenda Ulaya.
Juu ya nini sasa wazie tena kwenda Ulaya?
Matumaini ilishakuwa mingi kwa kuwa wengi wako naenda beba alikuya nyuma, lakini sie wenye tulikuyaka mbele tuko naona hatuyapata tena dossier.
Sasa wewe unata réclamer kwa ba 23 ans hapa na ba 25, wewe wa 6 ans tu déjà ushakata kitumaini wa.
Ndio, unayua bale batu ba 23 ans ba mingi ukakamata historia yao batakwambia kama balikuwaka na katalaka zamani kwenda Bulaya. Lakini kwa sasa sie tulikuya na tunayua kama hatuwezi maliza tena ile miaka 6 humu. Sasa tulisha.
Bonjour.
Bonjour.
Rappeler nanu bana mboka kombo na yo na titre na yo.
Kwenye majina wananiita AK00 Yankila Mfuzi Ibilisi, mtoto alizaliwa mbele ya babake.
Wewe unasikia jina Mfuzi ya Ibilisi, ndio ukisikia wewe yeye alizaliwa mbele ya baba yake, lakini leo atongelele jina, tuko tu mu topic ya kujua enye mko nasikilia nyie peke. Grand yangu Mfuzi ya Ibilisi mwenye alizaliwa mbele ya baba yake, niko natauliza. Na uko réfugié kwanza ti?
Ndio, niko réfugié.
Miaka ngapi hapo kwa mu Uganda?
Miaka 10.
Merci beaucoup, ushazitokotesha kwanza. Sasa niko natauliza, mwile miaka 10 unaikala hapa mu Uganda, uko na matumaini kama one day utaendaka Bulaya?
Ndio, niko na matumaini na sitakata tamaa.
Sasa nini ndio natuma ukuwe na matumaini na nini ndio tatuma usikate tamaa?
Ina niko na matumaini, nishafaa miaka 10 hapa. Nilikimbia kurudia kwetu insécurité. Sasa nikirudia kule si bora watanikata kichwa, bora nikale tu huku. Niko naishi, niko na amani.
Danger. Kurudia kupale ni faux style. Sasa grand yangu Mfuzi ya Ibilisi, unafika Bulaya saa hii. Banakupatia ile lare wanapanaka ya kwanza, ile wanakupatia kalare pa kafumba, unatia boro muposhi. Unaweza fanya nini na ile pesa ya kwanza, ama unaweza kula chakula gani? Bo, ama ile lare unaweza tumikisha mu façon gani?
Ile pesa kwanza ya kwanza nitatosa moja ya kumi ya kanisa, un dixième.
Amen.
Naipeleka kwa kanisa. Zingine naomba nikule kwanza chakula yenyewe, sikuwa nakula yako Afrika, nikule chakula hapo ya wazungu kwanza.
Gani? Nasema taka jina ka chakula moja.
Nikule taka nikule pizza au na cheese.
Grand, unaona kwa réfugié?
Ndio, na kwa réfugié.
Depuis miaka ngapi hapa mu Uganda?
Bo, ninafanya miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Ni kweli, miaka ziko hapa lakini. Sasa niko nauliza mwele miaka 7 grand yangu, grand Vainqueur. Unakuwa na matumaini kama one day, kama siku moja utafika kwa Bulaya?
Iko.
Juu ya nini uko na ile matumaini na nini ndio natuma vraiment ugarder espoir?
Mbo, niko na ile matumaini juu nayua kama ninaomba Mungu na itafanyika kama ndaenda Bulaya.
Kama utaenda Bulaya.
Ndio.
Amen. Nibe mko na imani mupewe. Sasa grand yangu unafika Bulaya ba ndani. Mbele nikuulize kwa ile question, unapendaka Bulaya pays gani?
Mie Bulaya yenye ninapendaka ilikuwa Australia.
Unapendaka Australia.
Ndio.
Bon, unafika sasa Australia, ndani mwa Australia, wow. Banakupatia zile lare za welcome, gisi tunaitaka huku. Mimi hapa nipatia kapi. Unaweza fanisha zile pesa nini zile za welcome? Ile mara kwanza unafika Bulaya wanakupatia pesa za welcome. Unaweza kufanisha nini?
Mbo, zile pesa za welcome ni za, mbo, kumie ni zangu za kusaidia wajane na mayatima, bila kusema se kutosha yako moja ya kumi, zile zote ni za kusaidia wajane na mayatima, ndio gisi mimi ninasema hivi.
Sasa hivi nikuulize sasa dada yangu, dada Birunji. Banasema bana cancel ya Bulaya, hakuna tena kwenda Bulaya. Unaweza rudia kwenye ulitokaka ku pays yako ama unaweza kuwa mnational?
Nitaweza kuwa mnational.
Why ukuwe mnational?
Sipendi Kongo.
Haupendi Kongo, unapenda Uganda. Juu ya nyashi.
Kwa huku tuko na nani?
Na nini?
Tuko, we have peace.
We have peace. Yeah, ni kweli. Salimia kwa watu walikuwa tufuata sasa kupitia City Cobra TV, barafiki yako na chérie yako kama uko naye.
Siko na chérie.
Hauna chérie.
Ya kwanza nasalimia watu wa Bukere wote. Nasalimia ba friends, my friends.
Na mimi niko friends yako.
Of course.
Nisalimie basi. Sawa, endelesha basi.
Sawa, wengine nasalimia bakaka yangu wenye bako bya bakora.
Na my grandmom. Ni bale tu.
Bale tu. Na mimi nashukuru basi Dabi Runji. Jambo gra?
Jambo sana.
Kwa majina ni nani kakaangu?
Daniel.
Gra Daniel, na hapa ku parking naona fa boda.
Ndio.
Sasa gra, na mimi nilikuwa nataka uliza eske bo uko refugee kwanza?
Ndio.
Unafaa hapa combien des années, unafaa miaka ngapi hapa?
Iko sa mimi nazeke hapa na iko sa mimi nazaliwa hapa tena njoko mimi nazeke.
Ndio unazaliwa.
Ninafanya hapa miaka 23 hapa Chaka.
23 ans hapa.
23 ans. Hapa.
Sasa nikuulize kakaangu, eske unakuwa ungaliki na matumaini ke utendaka Bulaya?
Mie ye miss haiko.
Eh.
Nilifika hapa 2004. Tangu saa hii ningali hapa. Banasema hao bako ba wengine Bulaya, bako na kia sasa bakonda Bulaya. Sina tungali hapa. Sasa sisi tulifanyaka nini?
Sasa mie na mimi nilikuwa nataka kuuliza, bien que unaona vile vyote bale bamupya banaenda bana baacha nye ba zamani bon vile sijue, mais wewe eske wewe sasa vile ungaliki na matumaini kama siku moja utendaka Bulaya?
Bako napana pesa wangu. Sasa hii Bulaya sasa hii ni pesa.
Mie siulize vile, mimi nauliza kama wewe tu uko na matumaini kama siku mwana wewe tu na utafika Bulaya.
Sasa Mungu akanikumbuka tu na mimi hawezi niita.
Sasa vile sasa unafika sasa Bulaya, Mungu anakukumbuka kisi unasema akikukumbuka na kukumbuka sasa hapa unafika ile Bulaya. Kitu gani ya kwanza kinaweza fanya ama akikupatia pesa, unaweza uza kitu gani ya kwanza kwanza unapendaka wewe uuze sasa unafika Bulaya?
Hapana, mimi ndizo nje saidia mayatima na wajane wasiojiweza.
Salimia watu walikuwa tufuata sasa ku City Cobra.
Ah, yes Diouf biko eh. Sawa sawa. Yes man nigga.
Najisikilia yeye ni pastor, yeye ajue vile maana vile nasema ni vya bongo. Na uko refugee?
Miko refugee sana sana sana.
Unafaa hapa miaka ngapi?
Hapa mishafanya miaka 15 niko hapa, niko ateseka manake. Ishakuwa tu hivi hivi basi. Sasa kusema tu bro wangu. Tu mimi nasema nataka nitoka hapa, hata nisaidia, hata nitosha hapa bro. So unaona hapa nitosha hapa.
Unataka wakutoshe hapa.
Manake hapa mtu ateseka sana bro. Mtu wakati yote alikuwa ateseka, mangombe ziko naua watu, ziko natupiga wakati yote. Ziko natufanya entre parenthèses tu. Unaiona tu.
Sasa unakuwa na matumaini kenjuru sasa siku moja ndaka Bulaya.
Mimi hata niende watu kinanikwa tu moro yangu tu mimi nakipenda fanya nini? Niende tu wangu bro.
Sasa jua nini unapendaka uende Bulaya?
Juu ya maisha basi hakuna cha kufanya tu bro wangu. So najua tu.
Sasa ukifika Bulaya, kitu gani ya kwanza kenye unaweza penda ufanye ukifika Bulaya?
Bulaya kama nitafanya bila business eh? Business nitafanya tena kama nitatoka Bulaya. Tajenga wanja nyumba yangu mzuri, nikale nitulie kwanza. Kuwe mzuri. Sikuwe mbaya, sema oh, chenye kwa mtu kama unaenda Bulaya unafanya nini? Ufike umefanya business yako. Business nitataka fanya sema Sasa business gani?
Sasa vile business gani?
Business nataka fanya. Ya kushia tu mangombe ile kazi kazi tu. So unajua tu.
Ile ile jua. Sasa nchi gani ndio unapendaka uende?
Hizi mimi nataka enda Canada ndio mimi napendaka bro.
Unapendaka Canada.
Canada ile bro.
Jua nini unapenda Canada?
Canada inakuwa fazi ya mzuri na kana tulia, hakuna shida hata yoyote bro.
Jambo gra?
Jambo sana.
Kwa majina unakuita nani kakangu?
Manaita Tuize Jonathan.
Gra Jonathan, masiku ziko bila lakini.
Ni bie kabisa.
Unapambana pambana tu.
Ndio.
Uko refugee.
Ndio.
Depuis miaka ngapi?
Niko na miaka 22.
Njoko nao hapa mkambi.
Ndio.
Unagawia.
Ndio sana.
Unagawia sana.
Ndio.
Sasa gra yangu. Kwa hii miaka yote unafanya hapa hapa hivi mchaka tu. Eske ungaliki na matumaini kama Ulaya iko ama unaangaliki na imani kama utaendaka Ulaya?
Mimi najua nitaenda.
Utaenda.
Ndio.
Mimi ndio natumaka kabisa ubaki na ile imani kama siku moja one day I will go to Bulaya.
Ndio mimi naombaka Mungu akaniambia gisi taenda, na sasa mimi naombaka kila siku.
Mungu ndiye anakuambia kutendaka.
Ndio.
Mimi kuandika historia ya maisha, sababu historia ya maisha ni ya nguvu sana hapa Mchaka. Hapa tuko na charge yenye natuzidia hapa. Tuko na charge za mingi sana.
Sa charge gani kwa?
Charge yenye tuko nayo, unaona saa mtu unazaliwa muka, wewe peke unazala wengine muka, banazeekea muka, hawajue kwabo, hawajue batate yao, hawajue make bako tu pale hivi. Hiyo ni charge ya nguvu. Ujue watoto yako saa hapa, kwa mfano mimi niko na watoto saa 5. Cinq na watoto watano. Sasa watoto watano bakinikaisha hapa wananiuliza, ewa na papa, tunataka tuambie tate wetu na tate wetu na tate wetu wa hivi na hivi na hivi. Sitajibia. Sina gisi ndabajibia. Ile ni charge kwanza. Yenye mimi naona sasa, mimi naikala, mimi nawaza, mimi naona vinanishinda nguvu.
Na mimi naweza penda nione niombe ule Mungu wako. Jina yake nani ule Mungu wako?
Ni Mungu tu.
Mungu tule mumoya tu.
Ndio.
Ni kweli. Sasa kaka yangu, gisi uko na matumaini ya kwenda Bulaya na Mungu gisi unamuombaka na Mungu ndio anakuambiaka utendaka. Ka anakujibia.
Ndio.
Unafika Bulaya. Kitu gani ya kwanza yenye unaweza penda ufanye sasa unafika Bulaya unakupatia ile makuta ya kwanza kwanza ile unafika tu ba argent de poche, unaweza penda ufanye kitu gani ya kwanza?
Sasa mimi kapata pesa kule Bulaya, mimi naweza tumia wenzako biko hapa Uganda kwa ile church mimi naombea kaka wakauza nani materials za kutumikisha vyote.
Bakauza kila kitu, kila kitu kwa kanisa.
Ndio. Sawa.
Mbele nikuulize nyingine question.
Ndio.
Bo, unapendaka kwa Bulaya pays gani? Nchi gani unapendaka ya Bulaya?
Mimi ni Amerika tu.
Amerika, unapendaka Amerika.
Ndio.
Oh, kila mtu anapendaka afikie Amerika.
Ndio.
Akwe Amerika. Sasa nilikuwa nataka ulize nyingine question. Sasa kwa mfano gisi hivi tunapendaka shie wote Bulaya, tunalala tunalamuka wanasema vya Bulaya haviko. Unaweza fanya nini? Unaweza rudia kwenye ulitokeaka, kama ni Kongo, kama ni Chine, kama ni Londres, ama unaweza penda ukwe national?
Mimi ni kubakia hapa tu Uganda, nitafute kazi za kufanya, niendelee na maisha.
Juu ya nini sasa?
Ya vya Ulaya vinakatala.
Kama vile Bulaya nakatala, wewe hauwezi rudia tena nyuma, unabakia tu hapa.
Hapana, ni kubakia hapa tu.
Unajidébrouiller mu marque yako.
Ndio.
Maana yake nikiuliza nyinyi swali, bakisema vya refugee bana bicancel, bana bidelete, unaweza kuwa munational ama unaweza rudia kupale?
Naweza rudi, mimi naweza kuwa munasho.
Unaweza kuwa munational. Ile ni wewe. Na wewe ndugu yangu ushakata matumaini. Vya refugee wanasema wolele wo vinaisha. Hakuna tena refugee. Sasa tunarudia kwenu, sasa tunakuwa national. Unaweza fanya nini?
Mimi nitaweza rudia kwa juu hapa. Hii haiko nchi yangu. Kwa nirudie kwangu. Njoo nipiganie tu nchi yangu, siwezi rudia, siwezi bakia huko.
Ndio, unaweza rudia pale. Sasa nitauliza nyinyi ndio mko naona, ndio naona mnafanya kazi ya mai hapa. Nitauliza sasa hii mai ukitia mu bassin ya 10 litres na unaitia mu mbegeti ya 10 litres, yapi ndio itabeba mai ya mingi?
Mumbegeti tu.
Mbegeti ndio itabeba mai ya mingi. Na wewe ndugu yangu?
Mbegeti.
Mbegeti ndio itabeba mai ya mingi kushinda bassin. Ndio. Sasa sijui kama mnaweza kuwa na bandugu, barafiki ba kusalimia, mnaweza wasalimia wote wenye biko mdunia mzima biko tufuata sasa kupitia City Cobra TV, De Bouche a Bouche.
Mimi nasalimia wakastoma yangu hapa, wananiuzia, wananipa maisha ya kila siku. Ninasalimia na familia yangu tu yenye tuko nayo hapa na bibi yangu, njo venye mimi nasalimia hapa tu, na watu wananijua wote hapa Mubukere wote mimi nawasalimia.
Ndio. Asante. Na wewe ndugu yangu?
Mimi nasalimia wandugu wangu wenye biko humu mchaka yote mzima, na tena kuna rafiki yangu tena iko kule hata nje Mugenyi, Moses Mugenyi kwa kule Dubai, na nani Cobra Star wote, nani ba Yakubu wote. Manake njo rafiki yangu nilikuwa niko nao zamani, tuko hapa kumusikia, lakini saa hii tena siwaonake, yuko kule mbali. Njo niko nasalimia tu hii jambo rafiki.
Ni kweli. Sasa nikuulize basi, gisi hauna tena matumaini ya kwenda Bulaya, juu ya nini ungaliki hapa mu Uganda, juu na kurudia Kongo na bakikatala sasa ya kiréfugié, utakuwa national ama unaweza rentrer kupale?
Bo, unayua kupale kurudia haiko mbaya, lakini vyenye tulikimbiaka vingali kule. Kwa mfano mie nilikimbiaka, kitu ya kwanza nye nilikimbiaka ni vita. Kitu ya pili nye nilikimbiaka ni shida tena za mashamba, mashida za familia juu ya mashamba. Sasa ndarudia kule, nikafika kule shida za mashamba kwanza Zinarudia, wataniua.
Zinarudia tena.
Ndarudia fanya nini kule? Afadhali kuliko nirudie kule, afadhali nikuwe hata national, lakini nisirudie kule. Lakini wazo yangu haikukuwa kubakia humu, ilikuwa kwenda ti Bulaya juu na hapa hakuna amani, njala iko mingi.
Ndio. Sasa nikuulize question moja hivi. Kisha sema wewe unaweza baki yako national. Sasa nikuulize grangu. Entre begeti ya 10 litres na bassin ya mbegeti, yapi nyo abebaka mai ya mingi?
Entre
mbegeti na bassin ya 10 litres, yapi nyo abebaka mai ya mingi?
Ni mbegeti. Mbegeti inaingia ndani mingi.
Mbegeti inabebaka mai ya mingi. Sasa grangu, mimi naweza penda tu salimia watu walikuwa watufuata sasa kupitia City Cobra TV.
Nashukuru kwanza watu wa Kyaka wote. Wenyewe wanajua City Cobra TV. Nashukuru sana sana watu wa Bukere wenyewe wanasogelea sana sana City Cobra TV.
Wewe.
Asante sana.
Sasa naona jenga kati.
Mimi najenga.
Ningelipenda sana ufe ka publicité kako, kila mtu asave kama unajengaka na mtu anaweza fai juu akupate.
Okay. Mie niko mjengaji, mjengaji wa nguvu sana, ku nyumba za brique, ku nyumba za bloc, ku nyumba za miti, muniite. Numéro yangu ni 077 97 38 981. Ile ni MTN. Airtel ni 070 91 34 311. Mie wananiita Iraq Olivier.
Yeah. Sasa unapendaka pays gani? Uende wewe unapenda kwenda pays gani?
Mie sana mimi napendaka Jamaika, lakini kwenda Jamaika ni nguvu. Bora wanitume hata Colombia.
Sasa kule kote ba réfugiés waendake. Sasa tunasema pays unaweza penda ya ba réfugiés, ya ba réfugiés.
Ya ba réfugiés.
Eh.
Ah, mimi napenda USA, ni kwe California.
Wawa. Sasa grangu, kwa mfano vile vyote manasema sai vya bu réfugiés binaisha, vya yake bana bidelete. Unaweza rudia Congo ama unaweza bakia mu national hapa?
Kama réfugié binaisha, nteza sinya tu nirudie kwetu, sitabakia kuicha watu juu réfugié naisha.
Juu ya nini basi urudie kupale?
Sikibakia réfugié bunaisha hakuna usaidizi, bora nirudie kwetu niende nijitafutie.
Le panier circule encore, ndio kisi banasemaka mu français. Acha basi nikuulize, na wewe unapendaka uende pays gani?
Mie minapendaka États-Unis au Canada.
Yeah, États-Unis au Canada. Bon, si une fois la chance na kusourire unafika États-Unis ama Canada. Tunasikia wanatupatiaka ma welcome. Ile malaa banatupatiaka. Banakupatia pour la première fois unafika zile la unaweza zifanisha nini? Unaweza kula chakula gani ama unaweza bifanisha nini ile la?
Bon, zile la ni premièrement ni zangu za kuangalia gisi ndaorganize kwangu nyumba yangu. Une fois nikifika kujuzia chakula, kujuzia sio kule kuna mabaridi, zile maboro za mabaridi vya vile vile.
Za ma Louis Vuitton.
Donc vya vile tu quoi.
Ouais, merci. Alors, turudie tena nyuma. Une fois gisi tuko na ma espoir chez bote kitafika ka Bulaya. Ba tunalamuka asubuhi banasema hivi ya réfugié olele, bana bieffacer, bana bidelete, donc bana changer kila kitu. Unaweza rudia ku pays d'origine yako ama unaweza kuwa national, unaweza bakia Ugandaise.
Bon, pays d'origine yetu haina problème parce que hatukuachana fa kitu kule. Cela veut dire que bya réfugié bikisha, possibilité iko ya kubakia ku Uganda, juu Uganda no life iko tu bien. Iko yake bien, unaweza tu jidébrouiller, unatafuta tafuta na utakuwa stable. De tout comme nikiona pia Uganda ndio nakuwa nguvu, mimi naweza tu rudia ku pays d'origine kule nako mimi napambana na kule nako kuna kwa njia za Bulaya hata kama za kwanza nguvu nguvu, mais unaweza tu pambana na utaipata na kule.
Ouais. Acha si nitoke mtopiki yangu nikuulize tu ka question moja hivi bizarre. Mwenye alifilmaka filme ya Yesu, unaweza kuwa na idea alikuwa wapi?
Sijui.
Alors, on a presque fini. Mimi naweza penda tu salimie ba amis connaissance banaweza kuwa Congo, Bulaya, bantusikia fasi yote. Hii ni City Cobra TV.
Oh non, je salue tout le monde, tout le monde vraiment matanifata namsalimia kila réfugié akuwe na espoir ke Bulaya iko na sie wote tutaenda, hawataacha réfugié, hawatakata réfugié.
Ndio. Awatakata bo réfugié njo imani ya dada, na mimi naweza sema soirée ya leo ujiconnecte ku City Cobra TV, unaandika tu ku YouTube City Cobra TV na utapata ma émission zetu, na ikikupendeza ushare, ulike na ucomment, surtout utie ku notification uko unanipata kila siku. Ouais, merci.
Ok, je ne manquerai pas.
Merci, mimi na apprécier vraiment minutes unanipatia, acha Mungu akurudishia et bénéficier umamarike yake juu atumulimitake.
Amen.
Cobra TV, televizio ya kwetu.